Ya, tumetangaza tarehe 21 Jumatano kuwa ndo siku ya mwisho ya kupokea majina ya wanafunzi pamoja na vyuo ambavyo wanasoma pamoja na control number zao. Kama hawana control number, kuna wengine bado hawajaingia chuo, tupate zile details ambazo zitamfanya huyu mtu aqualify sisi kuweza kumsapoti. Umeelewa vizuri? Sababu sisi tunasapoti wananchi wa Kigoma mjini, tunasapoti wapiga kura wa Kigoma mjini, tunasapoti watu ambao wanaishi Kigoma mjini, lakini wamepata bahati, wamefaulu, wameenda kusoma vyuo sehemu tofauti tofauti. Tumepokea majina mengi sana ambayo tumepokea watu na kiuhalisia, kuna watu ambao wameleta majina lakini hawata qualify kupewa kulipiwa ada na sisi, kwa sababu kwanza kuna mwingine mkopo kapata, lakini anasema ni mdogo. Umeelewa vizuri? Kashapata lakini anasema ni mdogo. Mwingine amepata mkopo lakini anataka hela ya kula, anataka hela ya matumizi, anataka hela ya vifaa. Mwingine kapata kwa, lakini sasa hivi pesa tulionayo ni pesa ambayo tutaenda kuwalipia wale ambao wakazi wa Kigoma mjini, NIDA anasoma Kigoma mjini, mpiga kura wa Kigoma mjini, amefaulu, anaenda kusoma chuo, lakini alistahili kupata mkopo lakini hakupata. Mbona mara nyingi wanakuwa ni wanatoka wanaenda kwenye vyuo vya serikali. Ndio maana tumepata majina mengi sana kutoka UD, kwa tutalipa ada za wanafunzi wanachuo ambao wanasoma UD na tumepata majina mengi sana chuo cha Mwalimu Nyerere, wapo vijana wetu wa Kigoma wako chuo cha Mwalimu Nyerere, tutaenda kulipa ada chuo cha Mwalimu Nyerere ili vijana wetu wasome. Lakini tumepata majina mengine kutoka vyuo tofauti tofauti, UDOM Dodoma, majina mengi sana kutoka Dodoma, kwa tutalipia pia ada ya vijana wetu ambao wako UDOM wamekosa mikopo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kazi pekee tunayoifanya